Kama unavyofahamu, mimi nilianza kwenye entertainment industry kama mtu ambaye anafanya habari, mwanahabari. Au kipindi kile walikuwa wanaitwa VJ, presenter, whatever you call it, ni mtu ambao obviously ni journalist. Na nimetoka kwenye familia ya majournalist, babangu alikuwa journalist pia. So naendeleza kitu ambacho nakipenda, naendeleza kitu ambacho niko vizuri nacho, so I'm excited. Anyway, nilikuwa nataka kuambia kwamba wiki iliyopita niliachia podcast yangu ambayo ilikuwa ngumu sana kwangu kurekodi pamoja na kuachia kwa sababu mbili kuu. Podcast ambayo niliachia wiki iliyopita ilikuwa ina ukweli wangu kutoka moyoni. Ilikuwa inaelezea hali halisi ya maisha yangu yalivyokuwa na vitu ambavyo nimepitia katika tasnia ya muziki. Podcast yangu pia nimefunguka kwa kueleza kwamba nimepitia changamoto nyingi sana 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 kwenye tasnia ya muziki, na imenipelekea kutaka kuacha na kuamua kuacha kuwa sehemu ya industry ya muziki. Kuna maswali mengi sana watu wanajiuliza, kwa nini uache? Kwani kuna nini? Kwani kuna tatizo gani? What happened? Blah blah. So asanteni sana kwa maswali yenu. Honestly, hakuna kitu napenda kama muziki. Muziki ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Muziki ni kitu ambacho na enjoy sana kufanya. Muziki ni kitu ambacho imenifungulia milango mingi sana. Muziki imenitengenezea mafanikio makubwa sana katika maisha yangu. Lakini nyuma ya pazia muziki, tasnia ya muziki ni tasnia ambayo bila kufahamu au kuielewa vizuri unaweza ukaona tu yani tunafanya mashow, tunasafiri, tunaachia nyimbo, tuna mashabiki, lakini kiukweli sio sehemu ya kawaida katika maisha ya mwanadamu ambayo ana it's not a normal space, it's not a normal lifestyle, it's not a normal career. Ni kitu ambacho kwa mtu wa kawaida huwezi kumweleza akaelewa. Bali nilijaribu sana kupitia podcast yangu kuwaeleza. Muziki ni sehemu ya maisha yangu na itakuwa sehemu ya maisha yangu for the rest of my life. Right? Nitatengeneza muziki for the rest of my life. Nita perform for the rest of my life. Ni sehemu ya maisha yangu. Yaani ni sehemu kubwa ya maisha yangu na ni kitu ambacho inanipa furaha. Lakini tasnia ya muziki na mfumo wa kazi ya tasnia ya muziki ni sehemu ambayo sitaki kuwa sehemu ya music industry. Na kuna sababu nyingi. Thank you. Kuna sababu nyingi sana ambayo imenipeleka ku make this huge decision. Kiafya nilikuwa, watu wengi hawawezi kuelewa mental health. Sio kitu ambacho Waafrika tunaona kama ni kitu ambacho kina umuhimu, lakini akili ya mwanadamu inakupelekea kufanya vitu vingi sana. Of course, all your decisions come from the mind, from the brain. But kama akili yako haiko sawa, una msongamano wa mawazo, una pressure nyingi, una anxiety. I don't know what the word for anxiety is kwa Kiswahili kusema ukweli. Lakini inaweza inakuweka kwenye sehemu ambayo you're not happy with your life and you cannot move on, you can't function. You can't function. Kwa hiyo unakuwa unatembea tu kama robot, unafanya vile vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwa sababu ni kazi. Ngoja nikupeni mfano ambao labda wote mtaelewa. Kwa mfano, wewe ni mkulima.
Sawa, una shamba lako zuri, eka kadhaa, kila mara mbili kwa mwaka una mazao makubwa mazuri, watu wanapenda kile ambacho unakitengeneza, ambacho unakivuna. Lakini ndani ya huo mwaka unapitia mambo mengi sana. Sawa, kwanza unajaribu kudhibiti kile ambacho unakipanda. Mara leo kuna moto, kesho kuna senene, kesho kutwa kuna, kila ukienda shambani unang'atwa na nyoka, mara mvua uwepo au mvua usiwepo, you know, kwa kila kitu ambacho unakifanya kwenye hilo shamba kuna changamoto ambazo zinazidi vile ambavyo utakavyovuna. So unajikuta unatumia muda mwingi kudhibiti hilo shamba, kuhakikisha ya kwamba utapata mazao, kuhakikisha ya kwamba kila ukienda using'atwe na nyoka, ambayo pia inatumia pesa. So kwa miaka utakuwa unafanya kile kile, unaenda shambani, unalima, unapanda, unataka unafanya kila kitu ili uweze kuvuna, ili watu warudi katika waende nani, product yako ikiingia sokoni watasema, jamani, shamba la mtu fulani linakuwa na mazao mazuri, na kweli lina mazao mazuri, you know, but wewe mkulima unajua kile ambacho unakipitia mpaka kuwapa kile ambacho kinaonekana au kinanunulika sokoni. So kama unakuwa unarudia huo mfumo wa kulima kila mwaka, kwangu mimi kwa miaka 13, nimefanya mziki kwa miaka 7, lakini nimekuwa kwenye industry ya mziki kwa miaka 13. Kila mwaka narudia mfumo wa kazi huo, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kujificha. So kwa kujificha, naficha yale ambayo naumia. Nataka kumplease kila mtu, nataka kila mtu aridhike, kuanzia mashabiki mpaka makampuni ambayo nafanya nao kazi, mpaka kila mtu, nataka kila mtu awe na aridhike. Lakini mimi mwenyewe ndani kwa ndani sijaridhika, sina raha, sina furaha. Kila siku naingia shambani nang'atwa na majoka. Mavuno ni mazuri mara mbili kwa mwaka, au you know, this is an example, lakini muda mwingine wote ni kupambana na vitu. Na nakwambia kwamba ni hali ya kila aina ya biashara. Ndiyo, kuna muda ambao kuna changamoto nyingi, naelewa kabisa. Lakini biashara zingine, number one, kuna prospect ya mabadiliko. Number one. Number two, passion haiondoki. Unataka bado kuendelea kufanya kile ambacho unakifanya kwenye soko. Kitu ambacho kwenye mziki ambacho utavunjika moyo ni kwamba kadri siku zinavyozidi kuenda na passion inapungua, kwa sababu kazi inakuwa sio kazi tena. Unakuwa unapambana just to get by. Ni maisha gani hayo? So unajikuta unafanya vitu vingi ambavyo labda unaweza ukamwona msanii, na mashabiki wengi wanatuona kupitia mtandao, right? Wanasema, leo Vanessa Kabugi, umeona kitu amefanya kwenye social media? Sio ana nini? Sio anafikiria nini? Ni depression na anxiety na pressure ya soko hili ambalo linaweza kupelekea kufanya vitu ambavyo you don't even understand, ambavyo kwanza havifanani na wewe, lakini pili because unajaribu kukabiliana na hali ya soko au hali ya kitu ambacho unajaribu kufanya, ambacho ni kutengeneza bidhaa nzuri, kupata mafanikio ambayo ni endelevu, na kupata support ya mashabiki wako ambao umewajenga kwa miaka mingi. So nimeona mtiririko wa comments, watu wanasema kuna opinions nyingi sana, lakini jibu ambalo nataka kuwapa ni kwamba je, mngependa kusikia baada ya miezi au miaka kadhaa au siku kadhaa Oh, Vanessa alikufa, au Vanessa alipoteza maisha yake, au Vanessa alijikuta amepata majeraha makubwa zaidi ya kiafya na kimwili na kiakili. Kwa sababu gani? Hatujui. Hivi hivi na hivi. You see, at some point inabidi uchague maisha yako na afya yako. Umeona? Kila mtu ataenda kufa, ndio. Kila mtu ataenda, at the end of the day it's true. Lakini certain things can be avoided if you choose your health. Huwezi amini, baada ya mimi kutoa podcast yangu nimetumiwa message nyingi sana, DM, tweets kutoka watu wengi sana na wasanii pia, wakiniambia asante sana, thank you, asante kwa kuzungumza, asante kwa kutunenea, asante kwa sababu mimi maisha yangu ni 100% yanafanana na hichi kitu ambacho nakizungumza. You know? So maamuzi yangu hayakuwa mepesi. In fact, nakumbuka, sijui kama watakumbuka wao wenyewe, kuna siku tulikuwa tumetoka kwenye mkutano THT, kulikuwa kuna mkutano wa wasanii miaka kadhaa iliyopita. Baada ya mkutano nikajikuta mimi, Feza, Dayna Nyange, nadhani Dalina alikuwepo, I think na Mimi Maza alikuwepo. Tukaenda kula sehemu fulani Sinza. Tukajikuta wote tunasononeka tu, hatuna raha, hatuna furaha. Na situation yetu ilikuwa moja. Tunapenda mziki, tunapenda kuburudisha, tunapenda kutengeneza, tunapenda kuandika, tunapenda kuimba. Lakini soko lina changamoto nyingi kuliko mavuno. Na mavuno yanakuwepo kwa baadhi ya watu. Na mavuno yanakuwa hayapo kwa muda mrefu. Na mavuno yanakuwa so short lived. Na nakumbuka niliwaangalia nikawapa moyo tu, nikasema guys, let's keep fighting, unajua kuna kitu tunaweza kufanya, tuendelee kupambana. So sio kitu ambacho kilikuwa cha jana au juzi, kwa muda mrefu. And hii ni hali ya tasnia ya muziki duniani kote, sio Tanzania tu. Usiwaone wasanii wa nje wanaishi maisha fulani hivi, unasema damn, na mimi natamani kuishi hayo maisha. Ni maisha ya kuigiza. Tofauti yao na ya kwetu ni kwamba wao wanapata investment kubwa kutoka malebo makubwa zaidi, labels ambazo zinaweza kutoa investment kwa msanii ya $1.2 million, 1.6, umeona? Lakini ukifikiria ni mkopo, maana msanii anarudisha pesa ya lebo kila siku baada ya kusaini mkataba. Unapewa advance. Advance ni ile sasa unaenda kununua macheni. Kama ndoto yako ya mafanikio ilikuwa kununua nyumba, unanunua nyumba, nini nini nini, yote ambayo unalipa taratibu. Umeona? So natamani tubadilishe mfumo wa mawazo au vile tunavyotazama wasanii na vile tunavyotazama tasnia ya muziki. It's so different from the truth. Unaona? So nilipata fursa ya kupata dili na mkataba na Universal. Nilisaini mkataba na nilikuwa na furaha kweli kweli. Nilijua kwamba kutakuwa kuna mabadiliko kwenye mfumo wa jinsi nitakavyosambaza muziki wangu. Of course nilijua kwamba Universal hawatoweza kubadilisha sound yangu au kunipa kitu ambacho kitaweza kunifikisha mbali zaidi. No. Nilijua kwamba mfumo wa kusambaza mziki utakuwa mkubwa zaidi na kutakuwa kuna injection ya pesa nyingi zaidi kwenye mfumo wa kusambaza mziki wangu. Kwenye mkataba wangu wa Universal, of course nilipewa advance kama unavyoona wasanii wengi ukisaini mkataba na major label unapata advance, unachukua pesa unatumia, Vile unavyojua wewe. Pesa nyingi ambayo nilipata kutoka Universal nili reinvest into myself, into Mdee Music. Umeona? Na mkataba ulikuwa una promises kadhaa. Pindi wimbo wa That's For Me ulivyotoka, kulikuwa kuna makubaliano ya lebo kufanya baadhi ya vitu ambavyo hawakutimiza. Right? Hawakutimiza. Na by the way, nilirekodi album nzima. Na mipango ilikuwa baada ya single kutoka, tunasoma jinsi itakavyopokelewa, tunatoa single nyingine, tunafanya promotion, tunafanya ma collaboration na wasanii wakubwa duniani, bla bla bla, kwa sababu the idea ni ya kwamba major label inaweza kukufikisha mbali zaidi. Sijakataa. Na mimi nilijua tofauti ya mimi Mdee Music na Universal ni kwamba wao wana mfumo mkubwa zaidi na network kubwa zaidi ya kuweza kupromote muziki wangu, na hicho ndo nilichokuwa naenda kutafuta. So that's what happened. Haikufanyika vile nilivyo ahadi ilivyokuwa, haikufanyika jinsi nilivyotamani iwe, na nilijikuta najiuliza sasa, kama hapa Universal mfumo wa kazi uko hivi, kwa nini nisibaki na Mdee Music yangu ambayo naendelea kufanya kazi, tunapambana wenyewe kwa wenyewe, tunasambaza vile tunavyojua sisi, tunaingia kwenye maduka, mababa shop, tunatia album yetu Money Monday, zilienda kuvunja marekodi mengi sana. Mpaka leo I have the record, I have the number one album in East Africa downloads. Nilifanya mwenyewe. Sawa. So kuna disappointment ambazo nilipitia ambazo sikupenda nizungumzie. Walifanya kile ambacho labels wanafanya. Haikuwa muda wangu kuanza kudai nini, no, niliendelea kusukuma na kufanya vile vitu ambavyo napenda, ambavyo ni kutengeneza muziki na kuperform. So ni ngumu kwa mtu wa kawaida kuelewa, mtu ambaye hayuko kwenye tasnia kuelewa, you know? Naona comments nyingi sana watu wanasema usiache, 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 usiache. Narudia kusema sitaweza acha kutengeneza muziki. Muziki naupenda, napenda sana kutengeneza muziki. Muziki ni sehemu kubwa sana maisha yangu. Lakini kusema kwamba nitatengeneza muziki na kuwa sehemu ya industry ya muziki, no, sitafanya. Sitofanya hivyo. Sitofanya hivyo. Sitofanya kabisa. No. There's too much pressure. There's too much anxiety. It's a madness ambayo haina mwisho. Unarudia mfumo ule ule kama mwenda wazimu. Leo utarekodi nyimbo, kesho utaachia nyimbo. Utahangaika upambane upate pesa kushoot video, utashoot video, utaingiza YouTube, utaomba mashabiki hata watizame upate hela kidogo ili uweze kurudia mfumo huo huo. Hapo hapo ule usaidie familia, ujenge, utafute mfumo wa kuweza you know, it's the type of business ya kwamba kama hauna investment capital kubwa sana, utaumia sana, utaumia sana, utaumia, alafu concentration haitakuwa tena kwenye mziki. Concentration inaenda kwenye vitu vingine, inakuwa kwenye nahitaji pesa fulani ili niweze kuzungusha, ili niweze kushoot video, ili niweze kutoa, ili niweze kusambaza mziki, ili niweze kupromote, ili niweze kulipia ads, ili niweze kufanya hivi, ili niweze kufanya show, it is crazy. You know, it's crazy. So sitawaacha daima. Siwezi kuwaacha, nawapenda mashabiki zangu sana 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 sana. Na natamani kuona mabadiliko kwenye tasnia yetu. Natamani kuona wasanii wa kike wakipewa heshima, nafasi za kutosha pamoja na fursa. But pia natamani kuona wasanii wakiishi maisha mazuri, wakiishi maisha mazuri, wakiishi maisha yanayo wapa furaha. So sijui kama nimewajibu, sijui kama mtapata majibu ambayo mlikuwa mnayatafuta. You know, kuna watu wanasikiliza kwa ajili ya kujudge, hawataki kusikiliza kwa ajili ya kuelewa. So najua sio wengi, sio wote watapata jibu au watapata jibu ambao walikuwa wanalitafuta au wangependa kusikia. Yeah. Watu wanauliza kuhusu contract yangu na Universal. Nilivunja mkataba. Nilivunja mkataba wangu na Universal. Nilivunja kwa sababu sikuona kama ilikuwa ina manufaa kwangu. Sikuona ya kwamba sikuona kama ilikuwa ina manufaa kwangu. Not for me. It wasn't for me. Maswali mengine. Asante Isa City amesema tunakuelewa Vanessa Mdee, asante. Evelyn anasema just wishing you happiness you deserve. Pray that none will make you cry again. Amen. Vipi kuhusu Rotimi? Rotimi is good. Say hi.
Hey,
Say the words I taught you in Swahili.
Mambo.
Uh-huh. The other one?
Really taught me some crazy stuff.
Like what?
I learned Jamba.
Nini?
Yeah.
Say it.
Jamba.
Umejamba.
Moja.
Don't say it.
You made me say it. I couldn't say it.
Don't say it. Rotimi is good. He's very good. Asante sana. Unajua kuna watu ambao wanatukana hapa kwenye live, mnajiumiza wewe wenyewe yourselves. Me, I'm okay. Yani you can tukana, but they say butterscotch with love hearts.
Hey.
The next podcast is coming out on Wednesday. It's really, really good. Podcast inayofuata inatoka Jumatano, yani kesho kutwa, na inahusisha masuala ya self-care and mental health. So it's perfect timing, right?
Is it?
Yeah, perfect timing. Watu wanauliza what's the next step? The next step is kama ninavyofanya sasa hivi podcasting, niko na mkataba na kampuni ya Kimarekani hapa Marekani. Kuna mafanikio makubwa sana kwenye ulimwengu wa podcasting. Shout outs to my brother Sky Tanzania, alinishauri nifanye podcasting kama miaka 3 iliyopita. But sikuwa naelewa, na pia nilikuwa na vitu vingi sana vingine ambavyo nilikuwa nafanya. Inahitaji muda kidogo, inahitaji akili, inahitaji muda wa kujiandaa. So yeah. Watu wanauliza vipi kuhusu mtoto? They say, what about our baby? Niwaonyeshe. Yeah! No, sina mimba bado, not yet. Not yet.
Soon.
Soon. Soon.
Yeah.
Soon. Thank you. Watu wanasema they want to see you.
See me.
Mm-hmm. Come say hi. Come say hi.
Hello, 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 hello. It's you.
You're so sleepy.
Mm.
Movie, I love you too. I love you, Monica Kayombo. Mungu akujalie kila laheri. Asante sana. Mungu akujalie na wewe. Mungu awabariki sana.
They say, "Oh my God, wow." Kwa hiyo nyimbo ya kuaga mashabiki, sidhani kama nitaweza kuwaaga kusema kwamba sitatoa mziki ever in my life. No, siwezi kufanya hivyo. Mziki ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Na waaga kwa nini? Siwezi kuwaaga. Mziki utakuwepo. Naweza nikaamua natoa wimbo ndani ya miezi kadhaa or whatever, ni sawa, but sitakuwa sehemu ya tasnia ya mziki, no. Thank you. Thank you. I love you guys too. Thank you. Oh, which is my best ever recorded song? Ooh, that's a difficult question. Ni kama kumuuliza mzazi mtoto wake their favorite child ni nani? It's difficult to ask a parent that. When am I coming back to Tanzania? Soon. Mbona nimekuwa nikirudi Tanzania, lakini kipindi cha corona imenipa ugumu kidogo. Jamani, madansa wangu. Oh, I love them so much. Adija, Asha. Shout outs to madansa wote ambao wameshawahi kudansa mimi. Shout outs to madansa wote ambao wameshawahi kushirikiana na mimi kwa kufanya show au kufanya video au kufanya chochote kile. I really support and love you guys. Asanteni sana kusema ukweli. Imekuwa safari ndefu sana na imekuwa safari ambayo imenipa lots of fun. So, nice. Much love to you guys. Keep the fire burning. God, expensive EP. It's on the shelf. Yeah, they can leave it. Yeah. Yeah. So, hello Vanessa, how are you feeling today? I feel good, thank you. EP yetu, movie je, movie hapana. Movie namwachia baby. Thank you. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Thank you. Greetings to your daughter. Mdee Music bado inaendelea. Of course Mdee Music ina Mimi Mars, na of course kwa sababu nimeshai kutoa mziki mwingi sana, Mdee Music bado inamiliki haki ya muziki yangu yote. So Mdee Music bado ipo, inafanya kile ambacho inatakiwa kufanya. Tulimwaga Brian Simba kama miezi miwili iliyopita, ameamua kuendelea kufanya kazi bila Mdee Music, na haikuwa tatizo. It was a very positive, amicable exit, and he's happy, he's doing the best. So shout out to Brian. And basi naona maswali yameisha. Kuna mtu anasema fikiria kuimba gospel. I love gospel music. Sasa hivi yani nakuwa muda mwingi nasikiliza gospel music. Imenipa furaha sana. So it's a good idea. It's a really good idea. But again, not part of the industry. Thank you. I love my head wrap too. Thank you. Basi naona kama maswali yameisha. Nawapenda sana. Thank you kwa kutizama live yangu, kwa support yenu. Asante kwa, sijui mmenielewa, sijui kuna maswali mengine, but kikubwa ni kwamba I think katika maisha yako, tizama afya yako, tizama afya ya akili yako, your mental health. Tazama, jua kuthamini maisha yako zaidi ya vitu. Vitu vitakuja, vitapita, lakini maisha ni muhimu zaidi. Maisha ni muhimu zaidi, na maisha bora. Maisha bora ni maisha ambayo unaweza ukalala, ukaamka huna uzito. Unaweza ukatembea huna mawazo au msongamano wa mawazo. Maisha bora ni maisha ambayo usipokuwa una pesa uko sawa, ukiwa na pesa uko sawa.
Hayo ni maisha bora kwa sababu unajua unamtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hawezi kuacha mwana. So, you know.
How much?
Are you?
Yeah.
What can you say?
You so sexy. You so sexy.
Kuna mtu ameniuliza pombe nimeacha. Ndio, nimeacha pombe muda sasa, nimeacha pombe kwa muda mrefu sana sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kitu ambacho watu hawafahamu ni kwamba unaweza ukawa unakunywa pombe kama starehe, lakini ikawa ulevi. Sio mpaka upinduke, uanguke, utukanane na majirani. No. Unaweza ukawa unatumia pombe kama kitu ambacho kinakuwezesha kuendesha maisha yako. You're a functional alcoholic. So unafanya kazi vizuri tu, lakini una matumizi ya pombe. It's a problem. It's a problem. It's a problem. And kwenye industry ya mziki tunaita lifestyle. Unaona, sio lifestyle. That's not lifestyle. Unajua industry ya mziki itakufanya uone vitu ambavyo sio vya kawaida ni vya kawaida na ita check, but it's not okay and it's not normal. It's not a normal lifestyle either. Wedding.
What?
Yeah, they say wedding. I'll miss you guys, but I'm always here. Si kwamba nimewaacha. Nipo na nyie kila siku, nipo kwenye mitandao mara kwa mara, sio muda mrefu, lakini you know, I'm there, I'm supporting you guys. Yeah. Yeah. Ndondondo si churu, nimeloana tepe tepe, moyo kwa Mombasa, mwili Nakuru, vikigusana cheche cheche, hey, papai langu wanipa vitamini D, rimoti ya moyo wangu, usije izima TV, pole yenu mambangu mbangu.
Hey, hey.
Virogo ongeze bidii, usiku show ya DJ wangu.
You better sing, girl.
Huo ni wimbo ambao tulikuwa tumeandaa kwa ajili ya EP ya Expensive. Huo wimbo unaitwa Samba na Mbosso. Maybe I'll think about it. Anyway, they said I should bring you to Nairobi.
Mm-hmm.
What's up, Somalians in the house? They said I should sing one of your songs that I love. Thank you, Robert. Madimbo said my legacy will live on. Of course my legacy will live on.
Legend.
Living legend. So happy.
Living legend.
You know, legacy will live on. Shout outs to all the living legends out there. Sha, Lady Jaydee wamenisupport sana kwa kutweet na kuzungumzia kitu ambacho tunapitia wasanii wengi wa kike. You know, much love kwao. Kusema ukweli, Sha alivyoacha kutoaga mziki, wengi tulijiuliza maswali mengi, hususani sisi mashabiki. Mimi ni shabiki ya Sha sana. Nilijiuliza maswali mengi sana, lakini majibu niliyapata bila yeye kuzungumza. Na I love Sha, she's a legend. Na ni mtu ambao hata kama jina lake halitafutika katika tasnia ya muziki ya Tanzania, kama jina la Vanessa Mdee, kama jina la JD, Lady Jaydee. JD is a living legend. So kila mtu ana contribution yake, na contribution zetu ndogo ndogo zinaleta mabadiliko makubwa. Yeah. And oh, somebody asked a beautiful question. How does it feel finding your purpose? It feels great.
That's a great question.
It feels free. It feels like peace. It feels like happiness. It feels like unaamka asubuhi, una raha. Unalala, una raha, umerelax, yani maisha yanaenda vile jinsi yanavyotakiwa kwenda. Ukimtumaini Mungu, everything is possible. Remember, God is love. God is love. Remember, God is love. So, yeah. Can you make this channel? Basi nataka kuwaaga. Imekuwa dakika 40 nimekuwa na nyie.
What? Wedding.
Yeah, it's funny, everything.
So yeah, Ray C, never to forget Ray C. Oh, they want me to sing Legend. You're a legend. You sing for them.
Me sing
Yeah.
Sing Legend.
Yeah.
Brown skin, light skin, chocolate, cold, Asian, Haitian, Jamaican, who knows? Bossy, nasty, Miss Jackson, Independent, wifey, goes, tat it up, bad as fuck, run it up, get more, dress it up, dress it down, either way it's a go.
Control. Thank you guys. I love you so much. Nitakuwa nafanya zaidi kwenye live, Insta live kwa watu ambao wanataka kunitizama. I mean, YouTube live kwa watu ambao wanataka kuniona. I love y'all. Asanteni sana kwa kunisupport. Asanteni sana kwa kusikiliza. Asanteni sana kwa upendo wenu. Asanteni sana kwa uelewa. Asanteni sana kwa kuelewa ni jinsi gani nahitaji kuishi maisha huru. I love you and you'll be hearing from me soon. Be sure to check out podcast yangu this Wednesday, kesho kutwa, and stay blessed. God is love. Stay happy. Take care of yourself. Take care of your mental health. I did my makeup. Somebody asked me who did my makeup. I did my makeup. Girl, I did my makeup. Corona makeup. God bless you. Bye.